Tuangazie siasa sasa, na viongozi wa chama cha DCP wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa chama hicho Cleophas Malala wametoa onyo kwa serikali dhidi ya vitisho vya kumkamata kiongozi wa chama chao Rigathi Gachagua atakapowasili nchini Kenya kutoka Marekani. Aidha, alitishia kuandamana na maelfu ya Wakenya katika uwanja wa ndege kumlaki Gachagua. Viongozi hao ambao wanapania kuandamana na maelfu ya Wakenya kumlaki Gachagua, aidha wamekashifu tangazo la Rais Ruto la kufidia familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya hivi punde, wakisema ni mtego ambao Wakenya hawafai kukubaliana nao. Wanasema uamuzi wa rais ulijiri baada ya kugundua kuwa Marekani inachunguza mauaji hayo na hivyo anajaribu kugushi fidia hiyo.
Ati wanasema Rigathi Gachagua aende aandike statement na DCI. Wewe Murkomen, tunataka tukuambie kwamba Rigathi hawezi enda andika statement na wale wale watu ambao walikuwa wanaua Gen Z wetu. The only place Rigathi Gachagua can do a statement, it is in the Senate kule USA ama ICC kwa koti kule, tukutane na nyinyi. Na mimi nataka kuongea na familia ambazo zilipoteza watoto wao katika maandamano. I want to ask them that the only person who can compensate you is God. No human being can compensate the death of your child.
Exactly 2 years before the general election. Sababu kura tutapiga 2027 tarehe 10 mwezi wa 8. Siku ni chache na tutavumilia hata tukiwa namna gani, tutavumilia, will not loosen the gun, but I'm sure we are moving forward, and the forward movement we are making is to make sure Kenya Kwisha na Kasongo wote kwenda nyumbani.